أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an katika Suratul Baqara aya nambari 155 aanza kwa kutuambia wala nabluwannakum, kwamba tutakujaribuni, tutakupeni mitihani. Na hii ni ahadi Mwenyezi Mungu kachukua kwamba atatupa mitihani. Na kwa nini basi atuambie kwamba atatupa mitihani? Kwa sababu inapotokea mitihani kwetu sie twatakiwa tusipanic, twatakiwa kwamba tusishtuke, tujue kwamba hii ni taarifa Mwenyezi Mungu alishatoa zamani kwamba atatutahini. Chukulia mfano, labda mwalimu aingie darasani halafu aambie wanafunzi, fungeni madaftari yenu, tuna mtihani leo. Kila mwanafunzi ataanza kusema, mbona hukutupa taarifa mapema? Si hatujajipanga, ilikuwa utuambie mapema tujiandae kwa ajili ya mtihani. Lakini kama mwalimu atasema kwamba wiki inayokuja tutafanya mtihani, basi ikifika ile wiki kila mwanafunzi katulia, anasubiri kufanya mtihani na tayari inakuwa kashajiandaa. Kwa Mwenyezi Mungu miaka 1400 iliyopita katupa taarifa mapema kwamba wala nabluwannakum, kwamba tutakupeni mitihani, kumaanisha kwamba utakapokuja ujue kwamba Mwenyezi Mungu si alishaniambia zamani, taarifa zipo, si ya kushtukizia, taarifa zamani ipo tayari. Lakini akatwambia pia bishai kwamba si kwamba ni mtihani mkubwa, sehemu tu kuonjwa kidogo tu. Na kitu gani? Akatutajia mambo matano, na kila mtihani ambao kwenye dunia wa kupata basi waangukia katika mambo matano haya ambayo Mwenyezi Mungu kayataja. La kwanza akwambia bil khawf, kwa hofu. Na hofu ni kutia wasiwasi juu ya maisha ya baadaye, kuanzia baadaye kutoka sasa hivi. Yaani ukaanza kuwaza pengine afya yangu itakuwa vipi baada ya mwaka, baada ya miaka miwili afya yangu itakuwa vipi, vipi watoto wangu wakiwa wakubwa itakuwaje, au baada ya miaka mitatu watoto wangu itakuwa vipi, au familia yangu au ndoa yangu itakuwa na maisha gani baada ya miaka miwili mitatu, kwamba kila mmoja ana hofu na hilo, au biashara yangu baada ya miaka mitano itakuwa vipi. Na Mungu kataja kwanza hofu, kwa sababu kila mmoja kati yetu ana mtihani huu, na kila wakati akaa akifikiria kwenye akili yake, je, hili likiwa, je, kama hili halikuwa. Kila mmoja ana hofu katika moyo wake. Lakini la pili atuambia waljoi, na njaa. Unaweza ukatoka kwenye milo mitatu ukaja milo miwili, unaweza ukatoka kwenye milo miwili ukaja mmoja, na wakati mwingine ikawa mmoja ni shida pia. Nchi ambazo zapitia vita, basi watu wanakufa kwa njaa. Kwa jambo la pili, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba na atatutahini kwa njaa pia. La tatu atuambia wanaqsim minal amwali, na upungufu wa mali. Waweza mali ikaibiwa, ama waweza kuwekeza pahali na mali yote ikapotea, waweza ukalipilia kodi. Wafanya biashara kila mmoja lalamika, mara kuna TRA, kuna ZRB, sijui kuna Kuna wadaiwa leseni, kila kitu. Manake yote haya yapunguza mali. Lakini pia wal anfus, kwamba pia Mungu atatahini kwa kupoteza watu ama kupata maradhi. Mfano labda waweza kuondokewa na wazee, waweza kuondokewa na mtoto, mume waweza kuondokewa na mke wake, mke waweza kuondokewa na mume wake, ama kuondokewa na rafiki yako wa karibu, kwamba huu ni mtihani pia, ama kuumwa mtu wako wa karibu, huu pia ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu anautaja. Lakini watano atuambia wathamarat, na matunda pia, upungufu wa matunda, kwamba waweza ukawa na kazi yako ambayo ile ilikuwa ndo mwenyewe unapata riski kujikimu katika mahitaji yako kila siku, na ukafukuzwa kazini, au yote ikatokea sababu yote ikapotea. Kwamba Mungu yakitokea mambo kama haya na kila ambacho kinakupata basi chaangukia moja katika mambo haya matano ambayo Mwenyezi Mungu kayapata, na yakija akikutokezea usije ukashtuka tena, wala usipanic, wala usichanganyikiwe, kwa sababu taarifa Mwenyezi Mungu alishaitoa mapema kwamba tutakupeni mitihani kwa vitu hivi vitano. Na kauli kaanza kwamba atatupa mitihani, lakini pia amalizia kwamba wabashiri sabirin, kwamba ni kauli ambayo yatia furaha, wape hongera wale wenye kusubiri. Kwa mimi na wewe tutakao tuchukulie kwamba tatizo ambalo twapata huwa si tatizo, huwa ni nafasi ya kupitia kipindi cha subra ili Mwenyezi Mungu aende akatulipe. Kwamba Mwenyezi Mungu abadilisha akili zetu, kwamba zile tatizo ambalo twalipata kwenye akili yetu sifikirie kwamba ni tatizo, tufikirie kwamba ile ni nafasi ya kurudi kwa Mola wetu, ile ni nafasi tuitumilie ya kukaribia kwa Mola wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompendelea mja kwamba mja wangu apate daraja hii hapa peponi, na akimwangalia yule mja swala yake haimfikishi kule, akiangalia funga zake hazimfikishi kwenye ile daraja, akiangalia sadaka anazozifanya, ibada kila anayoifanya, akiona ile daraja ambayo mwana huyu mja wangu nimemwekea hapa hafiki, anachokifanya nini? Mwenyezi Mungu humpelekea mtihani ili apitie kipindi fulani cha subra, ili aende akapate ile pepo ambayo kampangia. Kwa mitihani inapokuja, basi ujue kwamba kuna picha kubwa nyuma ya pazia, si mtihani peke yake. Mwenyezi Mungu katika Suratu Zumar atuambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba wale ambao wana subra, wale ambao huonyesha subra, basi ujira wao hauna hisabu, kwamba hakuna mezani ya kupima subra, kwamba ukiwa ukipitia kipindi cha subra basi utachukua chochote unachotaka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwamba watu siku ya Kiyama wanapanga foleni, uenda kupima kwenye mezani, wewe utapitishwa njia maalum uingizwa peponi moja kwa moja, kwa sababu subra ina malipo makubwa sana, na Mungu hajayataja kwamba malipo fulani. Laiti angeyataja ingekuwa tayari kashayadogosha, ila akatuambia tu kwamba ajrahum bighairi hisab, ujira wake hauna mipaka, hauna hisabu yoyote, kwamba huambiwi kwamba utapata kiasi fulani, hakuna kiasi fulani, wachukua unachotaka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Naendelea tuambie kwamba alladhina idha asabatuhum musibat qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wale ambao unapowapata majanga husema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atumie neno musiba? Yako maneno mingi, haritha, karitha, lakini Mwenyezi Mungu hakuyatumia, akatumia neno musiba, kwa sababu neno musiba ni tatizo ambalo la kupata wakati maalum ulishapangwa na pahala maalumu palishapangwa na ulikusudiwa wewe, si mtu mwingine yoyote yule, tayari ishapangwa, na likuumize kwa kiasi gani tayari ilishapangwa. Yani huwezi kusema kwamba ilikuwa hii ajali mpate fulani si mie. No, Mwenyezi Mungu alishapanga tayari kwamba wewe ndio umekusudiwa, wala si mtu mwingine yoyote. Na wala huwezi kusema kwamba si ilikuwa hii ajali nipate juzi na jana. Hapana, hii ajali ilikuwa ni ya leo, kwamba hili jambo ilikuwa likupate, ilikuwa hili jambo ni la leo. Wala huwezi kusema kwamba lingenitokea labda ningekuwa nyumbani. No, Mungu alishapanga uende mpaka pahali fulani ili tatizo ndio upate. Na vile ambavyo umeumia katika moyo wako, basi Mungu alishapanga likuumize namna gani kwenye moyo wako. Ubada ibn Samit radhiallahu anhu alimwambia mwanawe, akamwambia, mwanangu, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Lakini la pili akamwambia, ambia mwanangu, hutoonja ladha ya imani mpaka uamini kwamba kilichokupata Mungu hakupanga kikukose, na kilichokukosa basi Mwenyezi Mungu hakupanga kikupata.
Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba alladhina idha asabatuhum musibat qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wale ambao wakipata mabalaa husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni maneno special tumechaguliwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ummati wamepewa maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabii Yakub mitihani aliyopitia ya kumkosa mwanawe Nabii Yusuf kwa miaka mingi, lakini hakupata kutumia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabii Ayub mitihani aliyopata yote, lakini hakupata kutumia hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni zawadi, ni dawa tumepewa mimi na wewe kuitumilia wakati tunapopata majanga. Na kwa nini ni dawa? Kama utaisema kwa kufahamu maana yake na kufikiria katika moyo wako kwamba Mungu akusudia hivi, basi unautuliza moyo wakati unapopata majanga. Inna lillahi, kwamba sisi hakika sisi ni wa Allah, kwamba sisi tumemilikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sisi ni wake. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu sisi katumiliki, aweza kufanya lolote na alichokimiliki bila yeye kumuuliza, bila kumuuliza swali lolote wala kuhoji chochote kwake. Mfano, nikikwambia kwamba hii simu ni yangu, nikaichukua nikaipiga na chini, au nikaichukua nikaingiza kwenye kisima, useme utakalosema, lakini mwisho utasema ah, kwani kaingiza simu yako? Si yako, kaingiza simu yake mwenyewe. Ina maana kama kitu ni cha kwake, mwache afanye anachotaka. Kwani alichokaingiza kwenye kisima ni cha kwako wewe? Hapana, ni cha kwake yeye. Kwa hiyo hakuna mtu akumuuliza. Wakati ni kitu ni chako na umekimiliki, waweza kufanya chochote na ulichokimiliki. Kwa hiyo inna lillahi ya kutuliza, wajiambia mwenyewe kwamba sisi wa Allah, sisi Allah akatumiliki, sisi Allah ni wake. Kwa hiyo chochote atakachofanya kwangu mie, basi kafanya ambacho kakimiliki, wala mie sina uwezo manake wa kumhoji chochote katika ambacho afanya kwangu mimi. Kwa hili la kutuliza. Lakini pia ujue kwamba lolote ambalo la kupata, tambua mambo matatu katika akili yako, kwamba kwanza Mwenyezi Mungu ni Al-Alim, Mwenyezi Mungu ana elimu. Hicho ambacho umekufika wewe waliona kwamba ni tatizo, labda ni ndoa tu imevunjika, mfano labda ni ajali imetokea, umefiliwa, chochote ambacho kile ambacho kimetokea wewe waona ni tatizo, lakini Mungu ana elimu ya kupindukia hilo tatizo. Hujui nyuma ya pazia kwamba Mwenyezi Mungu labda akapanga akupe mwisho ulio mwema, labda akuondoshea adhabu ya kaburi, labda kufanyia iwe pesi siku ya kisimamo, au kakuwekea daraja ya juu ya pepo. Yani wewe hujui unachoona, mimi na wewe tunaona kwamba hili ni tatizo peke yake, ni tatizo tu, lakini hujui kwamba Mwenyezi Mungu kwanza ana elimu ya hilo ambalo limetokea. La pili, Mwenyezi Mungu yeye ni Al-Hakim, anachofanya jambo anafanya kwa hikma. Kwa hiyo lililokupata ana hikma ya kutosha kwa nini hilo jambo kaliruhusu kwako wewe litokee. Lakini na jambo la tatu kabisa ujue kwamba wama rabbuka bidhallam lil abid, kwamba Mwenyezi Mungu hajakuonea. Mwenyezi Mungu haonei waja wake. Kwa hiyo tatizo lolote ambalo limekupata, jua Mwenyezi Mungu ana elimu ya hili, jua Mwenyezi Mungu ana hikma zake juu ya hili kwamba kaliruhusu litokee kwa hikma zake. Lakini pia la tatu kwamba Mwenyezi Mungu hajafanya hili kwamba mie anitia adabu, mimi anionea, hajalifanya hilo Mwenyezi Mungu kwamba akuonea. Lakini inapomalizia hii ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba kwa hakika kwake yeye tutarejea. Hii ya kupa moyo kwamba tayari nishakuwa na subra, natarajia kwamba kurudi kwake kwenda kuona matokeo yangu. Mfano labda mwalimu kuwafanyia mtihani wanafunzi, alafu mwanafunzi akajijua kwamba mtihani nimefanya vizuri mie, basi atamuuliza mwalimu kwamba mwalimu, matokeo lini kusasahisha?
Fanya tutolee matokeo yetu, kwamba ana hamu kuona kwamba ni matokeo kiasi gani, maanake nimeyapata, nimepata division 1, 2, nimepata A, nimepata B+. Ana hamu ya kujua kwamba akapata matokeo kiasi gani. Unaposema wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi kwake tutarejea, kwamba na hamu mkaone na mimi kwamba ni gift gani Mwenyezi Mungu kaniwekea, ni surprise gani Mwenyezi Mungu kaniandalia juu ya huu mtihani wangu. Kwa hiyo muumini anapopata mtihani si mtihani tu, bali kunakuwa kuna zawadi iliyo bora kabisa au ni upendeleo ulio bora kabisa Mwenyezi Mungu akupatia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha dua, tunapopata majanga basi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, kwamba hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu nilipe kutokana na msiba huu, msiba wangu ulionipata, na unipe kilicho bora zaidi ya hichi ambacho nimekipoteza. Na Ummu Salama radhiallahu anha alipofiliwa na Abu Salama akakumbuka kwamba Mtume katuelekeza dua hii tusome, lakini alipofika wakhluf li khairan minha, kwamba nipe kilicho bora zaidi ya hichi nilichokipoteza, akafikiria kwamba hivi kuna bora zaidi ya mume wangu Abu Salama, lakini wakati ni mafundisho ya Mtume, wacha niimalizie tu hii dua. Akaimalizia dua, lakini Ummu Salama akaja akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu akampa kilicho bora zaidi ya mume wake ambaye kampoteza. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho kwenye mtihani achopitia, tutakiwa tuombe dua hii, na tutakiwa kwamba tujue kwamba Mwenyezi Mungu atuandalia zawadi iliyo bora bora zaidi ya ambacho tumekipoteza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an Abi Bakr Siddiq wa Umar al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-baqi. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum amwat. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta المسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا الى حبك رب العالمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم أذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم واتقوه.